Katika kijiji cha Karuku huko Makutano, punda 31 wamechinjwa huku 14 wakienda kuuzwa kabla ya maafisa wa polisi kufika eneo hilo. Kulingana na wakazi, kumekuwa na ongezeko la visa vya wizi wa mifugo eneo hili ambao wamekuwa wakichinjwa na nyama kuuzwa kwa Wakenya wasio na habari ni punda. Ni tukio ambalo limekuwa likifanyika kwa mtu nyumbani ambapo hawa punda wote ni wa kuibiwa. Punda hao walikuwa wamechinjwa na nyama kuachwa baada ya washukiwa kutoweka. Afisa wa afya ya umma Rachel Nyambura ametoa tahadhari kwa wakazi kuwa macho, kwani kuna wauzaji wa nyama ambao wamekuwa wakiuza nyama ya punda kwa wakazi.
Hii wizi ambayo inaendelea, vile huyu mama amesema ni ya kwamba hatuwezi fuga mifugo ya mbuzi na ng'ombe. Sisi tunataka kuambia serikali kinaga ubaga ya kwamba hatutavumilia tena kama hawatachukua hatua ya, kwa sababu mtu mmoja ama wawili hatuwezi kubali waharibu kijiji yetu.
Kwa hivyo kunaonekana hii ni kazi ilikuwa imeanza kitambo. Zile ng'ombe zote zinaibiwa hapa, tuna expect zinachinjiagwa hapa kwa sababu makaburi ni mingi na si ya leo, zile ile inasikwa hiyo matumbo. Sasa tunataka kuuliza serikali ya Makutano, afisa wa Makutano, hii kitu tunataka kuijua kabisa, kwa sababu isipojulikana vizuri sisi tuta demonstrate.